Hii ni Mtoro TV.
Dini mzuri kama hii, dini aloridhia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hatuna budi tena kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwa ni kaduatun ila hadha ad-din al-azim, kuwa ni walinganiaji katika dini tukufu na dini kubwa kama hii. Wa kulluna du'atun ila al-islam, na sote ni walinganiaji katika Uislamu na ni walinganiaji kwa Uislamu. Kullun ala halihi wa kullun fi makanihi, kila mmoja atakuwa ni mlinganiaji kwa hali yake alopewa na Mola. Kuna wanaolingania kwa hali na aqwal, yani qawlan wa fi'lan, kwa kuwa wanaweza qaul na fi'l. Kuna wanaolingania kwa fi'l peke yake, kwa matendo peke yake. Kuna wanaolingania kwa hali zao peke yake, hawahitaji mazungumzo wala hawahitaji matendo, bali wakionekana hunaka aqwamun, wakionekana watu wanamkumbuka Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa ile hali waliokuwa nayo waloruzukiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa utangulizi kama huu, na tukatangulia kusema au kusoma aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia, waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Nani ambaye ni mzuri zaidi wa maneno? Waman ahsanu qawlan, nani ambaye ni mzuri zaidi wa maneno au neno, mimman daa ila Allah, kuliko neno la yule anayelingania kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haikutosha wa amila salihan, akawa yeye vile vile ni mtendaji mema, akawa anatenda mema. Yad'u ila Allah biqawlihi wa fi'lihi, na yeye mwenyewe ni multazimun bima yad'u ilayhi, yeye mwenyewe amelazimika na amejiweka katika hali ya kule kulingania kwake katika Uislamu. Kisha mwisho akawa ni mwenye kusema waqala innani minal muslimin. Akiulizwa yeye akawa ni mwenye kusema mimi ni miongoni mwa Waislamu. Nakumbuka wakati mmoja aliulizwa shekhe letu tukiwa katika hadhara na jalsa ya kusoma ilmu, baadhi ya wanafunzi wanapenda sana kujua msimamo wa sheikh au mwelekeo wa sheikh. Basi akaulizwa, ya sheikhna, man anta, wewe ni nani? Ashafahamu kwamba sual limeelekezwa kwake kutaka kujulikana yeye yuko katika upande gani wa kimadhhab au ittijah, mwelekeo wake katika dini ni gani. Akasema ana muslim. Man ant? Akasema ana muslim. Kisha akasoma aya hii, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin, ana minal muslimin. Tayib, alikuwa anaweza kujieleza yeye Ni nani, yuko katika madhhab gani, yuko katika msimamo gani, lakini wazo lake na fikra yake ni kubwa kuliko madhhab na ni kubwa kuliko makundi. Alitaka kumnyamazisha talibul ilm ili asiwe ni mwenye kuwaza kwenye makundi kuliko kuwaza katika kundi kubwa la Uislamu. Seme innani minal muslimin. Tayeb, tujalie kwamba yaliyotangulia yote ni mukaddima, ni utangulizi wa mazungumzo ambayo tunatarajia yatakuwa mafupi ya kuweza kueleweka na ya kuhifadhiwa, tukijua vile vile kwamba tumetangulia kuzungumza mbele ya Sayyidina Alwalid hafidhahullah, ambaye atakuja kutupa tafsil na upambanufu zaidi na zaidi. Kila mmoja anafahamu katika sisi kwamba tunaishi katika mawimbi, mawimbi ya afkar, mawimbi ya mapote na firaq, mawimbi ya kila mmoja kujikubali yeye peke yake bila kumkubali mwingine, hata akiwa katika haki. Na ikiwa ahlul ilm watanyamaza wanapoona kwamba kuna mawimbi ambayo yanavuruga fikra ya vijana, fikra ya Waislamu, fikra ya jil ambayo yainukia hivi sasa, wanaotarajiwa kuwa ndo watu wazima wa kesho, ni dharura tubainishe au ulama wabainishe mwelekeo sahihi, mwelekeo sahihi ambao utawahifadhia dini yao na mwelekeo wao mpaka wanapofika kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Njia alozungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam akituambia, taraktukum ala almahajjati albayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia, mimi nimewawacha katika njia iliyokuwa safi. Taraktukum ala almahajjati albayda, njia ambayo ni nyeupe iliyokuwa wazi katika dini yenu. Lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake, yani ule uwazi wake na njia ilivyokuwa safi. Mtume amesifu njia hiyo akituambia, lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake. La yazighu anha illa halik, hakuna atakayeiwacha njia hiyo ila yule ambaye atakuwa ni mwenye kuangamia. Kwa hiyo mahajjatul baydha tulowachiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, twatakiwa tuweze kufahamu na kutambua ili tusiweze kubebwa na mawimbi ya hapa na pale na vurugu la hapa na pale, na tutakuja kuelewa hilo katika mazungumzo yetu mafupi ambayo tutakuja kuzungumzia haqiqatul Islam na manhajul Islam ambayo tumewekewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatal iman, tutakiwa tufahamu kwamba nahnu ahlu sunnati wal jamaa, nahnu ahlu sunnati wal jamaa ni watu ambao tunaishi kwa manhaj, tunaishi kwa mfumo maalum.
Mfumo ambao umerithiwa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mfumo ambao haubadilishwi kila leo, haubadiliki wala hayawezi kubadilishwa na mawimbi yanayojitokeza mara kwa mara, kwa sababu tushawekewa njia wazi na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ahadithi nyingi alipozungumzia kuhusu mgawanyiko wa umma wa Kiislamu utakapokuja kugawanyika, akapiga mfano wa mgawanyiko wa Manasara, wamegawanyika 72. Akataja mgawanyiko wa Mayahudi 70 na kadhaa, 71, 72 na 73. Umma wake utagawanyika mpaka mgawanyiko 73. Kisha akatwambia kulluha fi nar illa firqatan wahida, ila pote moja ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelieleza akasema ni lile pote ambalo litakuwa limeshikamana na mwendo wangu mimi, namna nilivyoacha mimi, na mwendo wa masahaba zangu ambao wameshikamana nayo. At-tariq wadhiha. Tumefahamishwa kwamba Mtume anasema ni wale ambao wameshikamana na maana alaihi wa ashabi, ni wale watakaoshikamana na mwendo wangu na njia yangu niliyokuwa nayo mimi na masahaba zangu. Ndio maana sisi tukaneemeka katika njia yetu ya Ahlusunnati wal Jamaa. Hutomsikia mmoja katika Ahlusunnati wal Jamaa akiwa na tashwishi juu ya sahaba hata mmoja katika masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana utaona hakuna hata mmoja katika Ahlusunnati wal Jamaa mwenye matatizo na hata mmoja katika Ahlu Baiti Rasulillah. Ndio maana utamkuta Ahlusunnati wal Jamaa hata mmoja wao hatokuwa na matatizo na aimmatul islami wal muslimin min ashabi rasulillah wattabi'in wa tabi'i tabi'in wa ahli baiti rasulillah wal a'imma al arba'a bal wa a'immatil islami qatibatan ila yawmina hadha. Hadha huwa almanhaj as-sahih li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Khalas. Walladhina ja'u min ba'dihim, baada ya muhajirin na ansar walioelezwa ndani ya Qur'an, tukatajwa sisi tunaokuja baada yao. Walladhina ja'u min ba'dihim, wanasema yaquluna rabbana ighfir lana, ewe Mola tusamehe sisi, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na uwasamehe ndugu zetu waliotutangulia katika iman. Wala taj'al fi qulubina, wala usijalie katika nyoyo zetu, ghillan lilladhina amanu, chuki ya wale ambao waliamini. Rabbana innaka raufur rahim, ewe Mola wewe ni mwingi wa msamaha na ni mpole na ni mwenye huruma. Hii ndio manhaj ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, ambayo manhaj kama hii yahitaji mfululizo wa muhadharat kuelezwa manhaj kama hii, na insha Allah iwe ndio ufunguzi, na twajua kwamba yaelezwa manhaj, lakini utakapoona mawimbi yameanza kukorogeka, basi usiingie kwenye mawimbi na wewe wataka kuingia kwenye mawimbi.
Dhibiti wale wako kwa kuwafundisha manhaji yao sahihi ni ipi.
Hii ni Mtoro TV.